Katika vilima vinavyozunguka mji wa Rubaya mashariki mwa DRC, wachimbaji wamekuwa wakibeba magunia ya mawe yaliyopasuliwa wakiwa chini ya ulinzi wa M23. Haya ni mawe ya madini ya Coltan, malighafi muhimu kwa utengenezaji wa simu za mkononi, kompyuta na mitambo ya anga. Takribani asilimia 15 ya coltan duniani hutoka Rubaya, na yote huchimbwa kwa mikono na wenyeji wenye uwezo mdogo na wanaolipwa fedha kidogo mno. Tangu Aprili mwaka 2024, eneo hilo liko chini ya udhibiti wa M23, kundi linalotuhumiwa na Umoja wa Mataifa kutumia mapato ya madini kufadhili uasi wake. Pascal Mugisha Nsabimana anaeleza hali ilivyo kwa sasa chini ya uongozi wa M23.
Kwa leo tuko natumika mzuri sana juu FARDC ilikuwa umu, taxes zilikuwa za mingi na bachimba walikuwa wanatumika, lakini makuta zilikuwa zipatikanake. Sote mchimba natumika anarudiana 3000 francs, 5000 francs. Me kwa leo tuko natumika, wachimba wanarudiana $5, mchimba anarudiana makuta zake. M23 ayo tofauti yenye iko M23 hailipishe taxe yoyote.
Waasi wa M23 wamechukua miji muhimu ya Goma na Bukavu na kutumia njia hizo kusafirisha coltan kwa siri kuingia Rwanda, ambapo huchanganywa na madini ya ndani kabla ya kusafirishwa nje. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya Julai mwaka huu inasema kuwa Rwanda iliingiza hadi wanajeshi 1500 kusaidia waasi katika maeneo ya madini. Ingawa Rwanda imekanusha kuhusika, maafisa wa Kongo wanaishtumu wazi kwa kuchochea vita kwa maslahi ya madini. Wakati mazungumzo ya amani yakiendelea Doha nchini Qatar, wachambuzi wanaonya kuwa biashara haramu ya madini inaendelea kuchochea mapigano na ukatili dhidi ya raia. Licha ya juhudi za kimataifa kuzuia uchimbaji haramu, watoto na wanawake bado wanafanya kazi hatarishi migodini Rubaya, wengi wao wakichambua coltan kwa mikono katika mazingira duni. Wataalamu wa haki za binadamu wanasema biashara hii haijawanufaisha wananchi wa kawaida. Wakati huo huo, wawekezaji kutoka Marekani, wakiwemo washirika wa karibu wa Rais wa Marekani Donald Trump, wanajaribu kujipatia hisa katika mgodi huo, wakiahidi uwekezaji endapo amani itapatikana. Hata hivyo, mashaka yanaendelea kuhusu uwazi wa mazungumzo haya, huku raia wakiendelea kuteseka chini ya kivuli cha migogoro ya kimaslahi ya kisiasa na kiuchumi.